Miongoni mwa couples ambazo zinakubalika sana nchi za nje ni pamoja na couple ya Cardi B ambaye ni rapper pamoja na Offset, si ndivyo? Hii couple ni couple ambayo inafuatiliwa sana na inapendwa sana. Sasa couple hii ilipitia majanga fulani hivi ambapo walishtakiwa kwamba hawajalipa kodi ambazo zilikopo ni pesa mingi sana, huku walikopo tayari wameshalipa, lakini mwenye nyumba aliamua tu kuwazushia kwamba hawajalipa kodi ya nyumba na ikatrend kwenye mitandao ya kijamii. Msanii kama Cardi B na Offset ni wasanii wakubwa sana, inakuwaje international artists wanakuwaje wanakuwa hawawezi kulipa kodi? Unaona? Sasa hapa na pale, mwisho wa siku Cardi B ikabidi aje kutoa zile risiti ambazo walilipa kupitia account number ya mwenye nyumba na vitu vikakaa sawa. Sasa mahusiano yao yamekuwa kiyumbayumba fulani hivi kwa sababu kuna kipindi Cardi B na Offset waliachana kabisa, na hii ni kwa sababu Cardi B alisema kwamba Offset ni mtu ambaye kila siku lazima mfumanie, kila siku Offset alikuwa akimchiti Cardi B. Sasa wakaachana, lakini baada ya muda kidogo tukawaona pamoja, kwa maana ya kwamba walirudiana, lakini hivi ninavyoongea na wewe waliachana juzi. Sasa vita ya wazazi wenza Offset na Cardi B kwenye Insta Live ya rapper Cardi B aliyoingia na kudai kuwa baba mtoto wake anataka amtishie kuchukua vitu vyake vyote kwa sababu ameachana naye. Sasa Offset aliingia kwenye live hiyo na kuacha maoni akimshtumu Cardi B kuwa alimchiti akiwa na ujauzito, na tukizingatia sasa hivi Cardi B yuko ni mjamzito, anatarajia kujifungua muda si mrefu, ushanifahamu. Na juzi tu ndo wametoka kuachana na Cardi B aliridhia kwamba anavyonicheat Offset ni bora huyu mtoto ni mree mwenyewe au tulee kisheria, lakini siwezi kuendelea na Offset, tukizingatia hii ni mara ya pili wanaachana sasa. Sasa unaambia kwenye live nyingine ya Cardi B amefunguka kuwa Offset inabidi ajivunie kuwa naye, kwani kuna watu wanataka afe, lakini kwa upande wake hataki iwe hivyo kutokana na watoto wake wanampenda sana. Hii imekuwa baada ya Cardi B kumpigia Offset ili ampe ruhusa ya kumhamisha mtoto wao shule. So, unaona sasa uhusiano wao kati ya Cardi B na Offset umekuwa na hali tete kuanzia talaka yao ya kwanza mnamo 2020, ingawa warudiana kwa muda, uhusiano wao ulikabiliwa na shida nyingine nyingi mpaka talaka ya pili mnamo 2024 ambayo tunaiongelea juzi. Sasa wameachana, lakini kwa wawili hawa sasa hivi imebakia ni vita tu, hakuna mapenzi baina yao zaidi ya kurushiana na maneno makali kupitia Insta Live kama jana hivyo ambavyo Cardi B alipanda kwenye Insta Live akawa anaongea na Offset akaja akajibu pale pale kwamba ulinichiti ukiwa na mtoto wangu tumboni. Just imagine couple kubwa kama hii ambayo inatazamiwa na watu wengi, watu wengi wamekuwa wanaipenda sana hii couple ndani na nje ya nchi, na wote ni famous kwa maana ya kwamba ni popular, mastaa wakubwa na wote wana kipato kirefu sana. Sasa inakuwaje Offset unataka kuchukua vitu vya Cardi B? Hii imekaaje? Basi endelea kukaa na sisi, nitaendelea kukujuza mambo yanayoendelea ndani na nje ya nchi. Kwa sasa stori za nje za mipakani ndo zilikuwa hizo ya Cardi B pamoja na Offset kuachana. Wewe unaweza ukashusha comment hapo chini, ona hii imekaaje, iko sawa? Langu jina ni Limi, mpaka next time, umetisha sana.